Baada ya mchezo kati ya Simba dhidi Tanzania Prison kutamatika, watu wengi walitoa maoni, mashabiki, wachambuzi. Lakini kuna shabiki mmoja wa Simba na mwanachama anaitwa Mzee Muchacho alisema kwamba ikiendelea kuwa hivi Simba kwa matokeo ambayo wamepata jana, licha ya kupata ushindi, pengine hata tarajia yale mazuri ambayo ameyaona katika misimu minne iliyopita. Jina langu naitwa Irene Kilango na leo niko na PRIVALDINHO na atatuambia nje ya yale ambayo yamezungumzwa jana, ana kipi cha kuzungumzia. Priva, mambo?
Niko salama, shukuru. Karibu.
Asante sana. Kwanza na nishukuru kwa mwaliko mimi na HD, lakini kitu gani ambacho umekiona jana nje ya yale ambayo yamezungumziwa? Naamini ulikuwa mtandaoni, ulitazama mechi na vitu vingine.
Ni kweli kama ambavyo umemnukuu mzee Muchacho ni kwamba kwa inavyoonekana Simba sasa hivi makali kidogo yamepungua, na ni kawaida kwenye DNA ya mpira ama kwenye energy ya team, si niite lifetime, huwaga kuna kipindi ambacho timu huwa inakuwa kwenye peak, na mara nyingi huwa inachukua mwaka mmoja mpaka miaka 5. Ndio mara nyingi ukifuatilia kizazi labda ambacho kinaanza labda 2010 kikitembea sana ifike 2015 huwa kinapoa. 2015 kinakuja kizazi kingine kinaenda 2020 hivyo hivyo kinapoa. Kwa hiyo kuna mabadiliko ambayo lazima tukiri kwamba yanatokea kwa klabu ya Simba. Na hata hiki kitu niliwahi kukiona kwa upande wa klabu ya Barcelona. Barcelona walitisha sana miaka ile 2008 na 9 na 10 na 11 na 12 na 13, nakumbuka ndio ilikuwa mara ya mwisho ya kile kizazi kuwa katika ule ubora. Kwa hiyo walichokuwa nakifanya walikuwa wanatembelea ringi kwamba kuna skeleton ambayo imeachwa mchezaji mmoja mmoja ndio ilikuwa inaisupport sana Barcelona. Na nakumbuka Pep Guardiola alijaribu kuwasisitiza mabosi wa Barcelona kwamba nahitaji kufanya mabadiliko katika kikosi cha kwanza. Nachohitaji kukifanya ni kuondoa wachezaji ambao wameshinda mataji mengi na ambao umri umekwenda baadhi, alafu nilete vijana wengine wachache ambao wataingia kwenye system. Then baada ya misimu mitatu minne tunaweza tukarudi katika ule ubora ambao tulikuwa nao. The same thing ambacho alikifanya 2008, 2007 kuja mbele. Aliondoa baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo kwa Barcelona ambao walikuwa ni wakubwa, wenye uzoefu, waliobeba mataji mengi, akaleta damu changa, akawapa nafasi akina Iniesta, akina Busquets akarejesha. Xavi alikuwepo tayari katika ubora lakini ndo katika piki yake. Kwa hiyo alichanganya vijana wadogo ambao walikuwa wana hari ya kutaka kupata mafanikio na wale ambao tayari walikuwa na mafanikio. Lakini ukirudi kwa Simba bado kuna asilimia kubwa ya wachezaji ambao walikuwa wanawategemea msimu uliopita ama misimu minne au mitatu iliyopita, ambao ukiwaangalia kwa picha ya haraka haraka unaona ni kama wameanza kupoa. Wanahitaji kuchangamshwa na vijana wengine wachache. Unawachangamshaje? It's either uondoe baadhi, baadhi ubaki nao. Ukiangalia kwa mfano safu yao ya ushambuliaji ina Chris Mugalu, ina Meddie Kagere, ina John Bocco. Hawa wote ukiwaangalia ni wachezaji ambao wameshapata mafanikio muda mrefu, lakini vile vile ni wachezaji ambao umri umekwenda. Unahitaji kuleta damu changa katika eneo hilo la ushambuliaji ili lije liwa challenge. Wakati ambao unakosa energy yao, utahitaji maarifa yao. Wakati ambao utakosa maarifa yao, utahitaji energy ya vijana wadogo ambao wanakuwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nitegemea sehemu ambayo Simba wangefanya usajili mkubwa ni sehemu ya namba 9 au namba 10, kuleta mtu ambaye tayari ni kijana ambaye anaonekana kuwa na maturity ambaye atakuwa. Walileta baadhi, lakini kwa bahati mbaya ile imani haiko. Mtu kama Yusufu Mhilu, nilimuona msimu kadhaa uliopita alikuwa katika kiwango bora. Ni miongoni mwa mchezaji ambaye akicheza kama mshambuliaji msaidizi ana manufaa makubwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa haraka haraka kina Jimson Mwanuke, kina Kibu, akina Mhilu, inapaswa kuwa ni determination mpya ya Simba kwa baadaye. Wanapaswa kuaminiwa na kusubiriwa, kupewa muda. Huu ndo wakati wa kuwatengenezea jeuri ya kuwa mastaa. Hakuna mchezaji anayeweza kujifunza au kuwa mchezaji mzuri akiwa benchi. Anajifunza akiwa uwanjani. Leo akikosea, kesho atapatia, kwa sababu tayari atajua kwamba kesho alikosea kitu gani. Kwa kwangu mimi naona ni wakati ambao Simba kwa kipindi hiki ambacho wanapita wangeanza kuitengeneza Simba ya msimu inaokuja, lakini wakiwa na wachezaji wao wazoefu kwa ajili ya kupambana kwa ajili ya msimu huu. Kwa hiyo wana nafasi bado ya kufanya vizuri. Ni challenge tu ambazo nimezungumzia hapo mwanzoni kwamba ile energy ya miaka 5 inaanza kupungua. Wanapaswa sasa kuback katika mfumo wao, kutengeneza wachezaji ambao wanaendana na mfumo wao, kuanzisha generation mpya Ili msimu unaokuja au hata msimu huu, you never know, kwa sababu bado bingwa hajapatikana. Anything can happen.
Okay, niliona tweet ya kwako ukisema kwamba kwa mazingira ya mchezo wa jana hasa katika eneo la penati ilikuwa si lazima kufanya 50-50, at least 8 hivi ndio ingependeza zaidi. Kwako ile ilikuwa ni amegusa ama hajagusa?
Hakuna kifaa kinachoweza kunisaidia ku prove kwamba yule mlinzi wa Prisons aligusa ule mpira na mkono. There is no way unaweza ukamlazimisha mtu kwamba aligusa ama hakugusa. Bado kutoa mkono haikumaanishi kwamba aligusa, kwa sababu inawezekana aliutoa mkono baada ya kuona mpira unakuja. Na kwa nini alitoa mkono? Kwa sababu yeye kwa akili yake nahisi alidhani yule mchezaji wa Simba alikuwa anaucheza ule mpira, lakini yule mchezaji wa Simba mpira ukamponyoka, kwa akashtukia mpira ndo unakuja, kwa akatoa mkono, kwa sababu tayari mkono alikuwa ameutanua. Asingeweza kuendelea kuuacha mkono katika eneo lile, kwa sababu anafahamu kwamba mkono ulikuwa umezidi mwili, na mkono ukizidi mwili ukishika mpira, hata kama ni kwa bahati mbaya, it's a penalty. Na unahitaji hata VAR inaweza isikupe majibu sahihi kwenye ile tukio, kwa sababu direction ya mpira imeelekea vile vile, lakini kuna movement ya mkono. Kwa nini mkono ulimove? Kwa nini mpira haukupoteza directions? Ndo hapa nakuwa na controversies. Na kwa kawaida Tanzania, Simba na Yanga wanapocheza, matukio ya 50-50 mara nyingi waamuzi wao wanaweka penalty, kwa sababu huwa wanahofia, wanachokiamini ni bora timu kubwa zinufaike kwa madhaifu yao kuliko timu kubwa zifeli kwa manufaa, kwa madhaifu yao. Sio, unanielewa kwamba ni bora refa anaona ni bora atoe penalty, wakikosa wakose wao, lakini nikitoka kwenye mchezo nisilalamikiwe kwamba mimi niliwanyima Simba penalty. Mara nyingi huwa wana hofu, wanaogopa kulalamikiwa kwamba wewe ndio umetunyima sisi pointi 3. Lakini huwa mara nyingi kufunika kutoa pointi 3 ambazo si za ulazima kufanya hivyo, huwa hawaogopi sana, kwa sababu wanajua kelele zitakuwa za upande mwingine, zitakuwa sio za wahusika wa mchezo. Kwa hiyo mara nyingi matukio 50-50 vilabu vidogo vimekuwa vikiumia sana, hasa zinapocheza na timu kubwa, kwa sababu waamuzi wanaogopa. Ukimwangalia mwamuzi Ahmad Simba, miongoni mwa makosa ambayo mimi nilibaini ni kwamba wakati mpira unaingia kwenye eneo la hatari, mwamuzi alipaswa kusogea katika lile eneo, kwa sababu uzuri ulikuwa ni long ball, manake alikuwa anaona direction ya mpira, kwa alipaswa kusogea zaidi karibu. Lakini mwamuzi wakati mpira unaingia kwenye box alisimama nje ya penalty box, akawa naye amekuwa kama mtazamaji, kwa akawa sio tena sehemu ya kuchezesha ule mchezo, kwa sababu alikaa nje. Kwa maoni yangu mimi, labda kwa sababu ya pressure, unajua tunaongea hapa kwa sababu tumerelax, hatuna pressure ya mchezo. Labda yeye kwa sababu ya pressure ya mchezo, kwa akili haraka haraka aliamini ule mpira utaondolewa, lakini kimsingi mwamuzi wakati mpira unaingia kwenye box, nilitegemea angekimbia kwenye lile eneo. Utakumbuka kuna kipindi mwamuamuzi Komba alikuwa Frank, imepigwa counter attack, mwamuzi wa katikati yuko mbali, Frank akakimbia kwenye lile eneo la hatari kwenda kuangalia kama ikitokea mistake aweze kuiamua kwa haraka. Sasa kama Komba alikuwa na wazo lile, maana yake nilitegemea Ahmad Simba wakati mpira unaenda kwenye box, wakati zile kukuruka kara za kina John Bocco, mwamuzi angesogea hatua kadhaa, maana yake angekuwa na wasaa mzuri zaidi wa kubaini mpira ulipoteza direction ama mpira ulienda kama ambavyo ulikuwa. Kwa kimsingi nadhani ni hofu ya mwamuzi na imekuwa kawaida 50-50 kwa waamuzi kutoa, lakini mimi ningewashauri waamuzi, inapotokea tukio lolote la unahisi ni 50-50, lipotezee tu. Yaani ni bora usitoe penati ambayo ni halali kuliko utoe penati ambayo si halali. Yeah.
Anamaliza kwa kusema hivyo Privaldinho, lakini kuna kitu ambacho mashabiki wengi jana walikizungumzia kwamba urejeo wa Chama. Kwa hiyo unadhani ni risk kiasi gani kwa Chama kurejea Simba kwa namna ambavyo hivi sasa Simba imekuwa ikipata pressure ya matokeo?
Of course kuna pressure kubwa kwa sasa hivi kwa Chama. Amerudi kipindi kifupi sana na kurudi kwake ni kwa sababu kule yeye ameona hapamfai kimazingira labda au kimfumo, na ni kawaida wachezaji kurudi kwenye timu zao za mwanzo, lakini huwa inategemea unarudi kwa sababu gani. Unarudi huko ulikokwenda yamekushinda, ama unarudi kwa sababu ile timu inakuhitaji, au kule mazingira yamekushinda. Kwa haraka haraka, wengi wanasema kwamba Chama kilichomshinda ni mazingira, sio timu, sio ligi, Sio ugumu wa uwanjani bali ni mazingira. Tuheshimu hilo kama ni maoni yake. Lakini kikubwa ambacho napaswa kukijua, kutakuwa kuna pressure kubwa hivi sasa, si tu ya kwake yeye, ni pressure kubwa ya Simba kwa sababu tayari wakati yeye anakwenda Simba sasa hivi kuna ukame. Umeelewa? Kwa watu wanategemea yeye aende na maji. Sasa atakapokuja na maji, kama amekuja bila maji akitegemea, kwa sababu kipindi alichoondoka kulikuwa kuna maji, kwa anahisi atakuja atakuta yale maji, maana yake anapaswa kuchimba kisima sasa. Kwa anapaswa kufanya kazi ya ziada, pressure ni kubwa, matarajio ni makubwa kutoka kwake, lakini vile vile bado klabu ya Simba haipo stable na makali yake ya Simba pia yamepungua, na naamini kama kuna kipindi ambacho Chama amewahi kucheza katika pressure kubwa ni kipindi hiki kuliko hata kipindi cha nyuma. Labda msimu ule wa kwanza ambao wanakuja pressure ilikuwa kubwa kwa sababu ya ugeni, lakini sasa hivi pressure ni kubwa kwake sana, si tu kwa sababu ya uwezo wake, naheshimu uwezo wake, lakini changamoto kubwa ni namna ambavyo jahazi la Simba limekumbwa na dhoruba ya bahari. Kwa hiyo yeye anapaswa kupiga, wanaita makasia, Makasia yale ya kupiga maji kwa nguvu. Anapaswa kutumia nguvu kubwa sana kuweza kuisaidia Simba iweze kubaki, iweze kubalance. Kwangu mimi it's too risky kwake kwa wakati huu, lakini as long as ni mchezaji mwenye uzoefu, mwenye uwezo, tusubiri tuone, kwa sababu mpira wa miguu bana ni rahisi kuongelea kwenye mic, lakini anything can happen, chochote kinaweza kubadilika kwa wakati wowote.
Okay, kuna uwezekano mkubwa ambao ni tetesi hii kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Simba ikaachana na Morrison pamoja na Joshua Onyango baada ya mikataba yao kumalizika. Hili wewe kama mchambuzi, kwa namna ambavyo unaona kwamba Simba hivi sasa michezo mitatu iliyopita imepata sare mchezo mmoja dhidi ya Mtibwa Sugar kule Manungu Turiani Morogoro, lakini pia imeshindwa michezo miwili Mbeya City na mchezo mwingine mmoja dhidi ya Kagera Sugar. Kitu gani ambacho umekiona hapa
Kwanza Tanzania mimi na kuna mabeki wa niseme watano. Kuna Yannick Bangala, kuna Joash Onyango, Bakari, Dickson Job, kwa haraka haraka hawa na wengine. Ukiniambia nianze kurate mabeki watatu wagumu, wabishi na wenye uwezo Tanzania, ni Yannick Bangala na Joash Onyango. Hawa mabeki ni bora sana kwangu mimi. Nikisikia timu yoyote ambayo iko tayari kumwachia kati ya Yannick Bangala na Joash Onyango, nitasikitika sana. Yaani kwanza nikisikia kwanza Joash Onyango ameondoka Simba, maji sijui yataniishia mwilini. Kwa sababu nitashindwa kuelewa ni scouting ya Simba inafanya kazi kwa weledi wa namna gani. Kwa sababu kwangu mimi miongoni mwa wachezaji bora, superb defender kwa Simba ni Joash Onyango. Enoch anaweza akawa amekuja, lakini Enoch haja relax kama ambavyo amerelax Joash Onyango. Enoch is good kwenye kudefend, he's hard, iko solid, but unapokuja kumwangalia Joash Onyango kuanzia mentality yake ni ngumu kwanza kumwona Joash Onyango ana panic. Kwanza unampaje Joash Onyango kadi nyekundu? Unampitaje Joash Onyango kizembezembe? Kwa hiyo kwangu mimi miongoni mwa mabeki wagumu Tanzania Joash Onyango. Kenya wanamuita ukuta wa Berlin, na ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wakati fulani Kenya walidhani kama angetoka angeenda mbali zaidi. Aliwahi kuwa mchezaji bora wa msimu. Beki unakuwa mchezaji bora wa msimu, now you can understand ni aina gani ya mchezaji ambaye Simba naye. Kwa bahati mbaya labda unajua timu hizi zinaposajili wachezaji wengi huwa wanasahau, ni sawa unavyonunua nguo mpya. Unaweza ukasahau kwamba kuna nguo yako nyingine ambayo ni nzuri na ni imara kuliko hizi ambazo umenunua nyingine mpya. Lakini kwangu mimi Joash Onyango has to stay for more than, kwanza si tu kumpa mkataba mwaka mmoja au miwili kama ambavyo tumezoea, more than 2 or 3 years, kwa sababu tayari ni mature defender. Mchezaji pekee ambaye ukiniuliza ni nani bora kuliko Joash Onyango naweza kutajia ni Bangala, kwa sababu ya experience ya Bangala, calmness ya Bangala. Bangala ni kiraka, anacheza maeneo tofauti tofauti. Lakini kuna kitu pia ambacho Bangala yeye hana, Onyango anacho, ule uwezo wa kuhimili pressure. Kuna wakati Bangala huwa unamwona kabisa hapa anataka kutoka kwenye mchezo, lakini Joash Onyango wewe utatoka wewe mchezoni kama mshambuliaji. So for me ni ngumu sana kumwachia Joash Onyango. Kwa hiyo nitashangaa sana kama watamwachia. Kama watamwachia basi sawa, inawezekana anayekuja ni mzuri kuliko Joash Onyango.
kwa Morrison?
MORRISON ana talent. MORRISON ni, si niseme, ni mchezaji ambaye mechi tatu yuko vizuri, zinazofuata atakukataa, lakini kuna wakati utamhitaji, penda usipende. Yaani kuna game utamhitaji na kuna game atafanya maamuzi. Si mchezaji mbaya kwenye backup plan. Na kwa kikosi ambacho Simba nacho sasa hivi sioni kama kuna ulazima wa kumwachia, kwa sababu sioni ambaye anakuja kumzidi MORRISON kwenye swala la talent, labda kwa sababu ya discipline issues. Ingawa mara nyingi issues zake za kinidhamu mara nyingi ni za nje ya uwanja sana, lakini mchezaji mzuri, ana uwezo mkubwa, he can deliver. Siku akiamka vizuri utamshukuru, lakini siku pia akiamka vibaya atakuchanganya. Kwa hiyo kwangu mimi sioni sababu yoyote ya kuondoka, hasa wakati huu.
PRIVALDINHO haoni sababu ya wachezaji hao kuondoka, lakini
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.